Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana amezua balaa hapa town baada ya kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinamhusu Diamond Platnumz. Na kutokana na vitu vingi ambavyo amezungumza Harmonize kumhusu Diamond Platnumz jinsi alivyokuwa akimpa tabu katika swala zima la kuterminate mkataba pale tu alipoamua kujitoa katika lebo ya WCB. Ni kwamba mambo mengi sana watu wameanza kuyazungumzia na sasa hivi imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zina trend zaidi mjini. Hata ukipita Instagram ni kwamba hiyo ndo moja kati ya topic ambazo zinazungumziwa zaidi. Sasa Babu Tale aliapia katika sherehe fulani hivi ambayo imefanyika siku chache tu zilizopita, siku ya jana actually, ilifanyika siku ya jana na yeye akiwa kama kiongozi wa serikali basi alialikwa kama mgeni rasmi katika shughuli hiyo, na waandishi wa habari walipata fursa pia ya kuzungumza naye, hususan wakamhoji kuhusiana na hilo hilo sakata ambalo limekuwa likiendelea linalomuhusu Harmonize Diamond Platnumz, ambaye Diamond pia kwa upande mwingine yeye ni msanii wake, yani yeye ni meneja wa Diamond Platnumz. Na katika wakati ambapo Babu Tale anazungumzia hilo swala ni kwamba Babu Tale bwana hajaonyesha ubaguzi wowote. Amezungumza vitu vya kweli kama anavyofanyaga siku zote. Na hata Zari mwenyewe pia alishawahi kumsifia Babu Tale akasema kwamba Babu Tale ni mtu ambaye hajawahi kubadilika, yani roho yake ya kusaidia watu na vitu vingine kama hivyo iko vile vile. Kwa hiyo na hata hapa pia amezungumza kitu ambacho ni cha kweli kabisa. Na hata kuna interview nyingine ambayo ilitokea juzi, miezi kadhaa iliyopita, Babu Tale alimsupport sana Nandy, alikuwa ameenda kumsupport Nandy, lakini pia vile vile aliulizwa swali kuhusiana na tour ya Harmonize, akampongeza sana Harmonize kwa sababu anatangaza lugha ya Kiingereza, sorry, anatangaza lugha ya Kiswahili katika nchi ambazo watu wanaongea Kiingereza, kwa hiyo ni kitu kizuri. Na pia vile vile ni kwamba Babu Tale pia alizungumza pia sana sana alikuwa analaumu sana hao watu ambao ni machawa. Hata kipindi kile wakati alivyokuwa katika tamasha la Nandy, Babu Tale alilaumu sana hawa machawa, akasema kwamba ni watu ambao wamekosa nidhamu. Huwezi ukawa unamlaumu msanii kwa kwenda kuperform nje hata kama asipojaza, lakini still ni kwamba anatangaza nchi vyema na anatangaza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo aliwalaumu sana watu ambao ni chawa, hususan watu kama kina Baba Levo, alisema kwamba ni watu ambao hawana nidhamu. Sasa hilo swala la kutokuwa na nidhamu limekuja kujidhihirisha hivi karibuni baada ya Baba Levo kujibizana katika mitandao ya kijamii na Babu Tale. Sio kujibizana, ni kwamba Baba Levo ndo ametupa maneno kwa Babu Tale. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Babu Tale bwana aliulizwa jana kuhusiana na issue ya Harmonize. Lakini yeye mwenyewe aliulizwa kuhusiana na hili beef ambalo linaendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Yeye akasema kwamba hivi vitu vinachochewa na watu ambao ni wapumbavu, wakina Juma Lokole, Baba Levo na Mwijaku. Sasa wote hawa Juma Lokole na Baba Levo na Mwijaku wamenyamaza kimya, lakini Baba Levo yeye amekuja akarudisha, amemtukana pia Babu Tale, tena sio mara moja, mara mbili. Mara ya kwanza nimesha kuelezea katika video iliyopita, lakini hii ni mara ya pili sasa. Kwa mara nyingine, maana ameona kwamba ametukana alafu akaona Babu Tale amenyamaza kimya, hakuna kitu ambacho kinaendelea, ametukana tena kwa mara ya pili. Sasa sikiza nikuelezee kitu ambacho kimetokea. Msikilize kwanza hapa Babu Tale alivyokuwa anaielezea hiyo situation baada ya kuulizwa swali na waandishi wa habari kuhusiana na hizi bifu ambazo zinaonekana kama vile zimepamba moto, hususan kati ya Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy. Baada ya Harmonize kufunguka mambo mengi mazito kutoka moyoni mwake kuhusiana na vibweka ambavyo amefanyiwa kipindi anataka kujitoa WCB, lakini anaona vibweka hivyo kama vile vinazidi kuendelea, akaona bora amwage mchele kwenye kuku wengi. So hebu sikiliza hapa Babu Tale alivyo respond kuhusiana na hilo swala.
Tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Babu Tale kwamba hao wapumbavu watolewe wachache, wapumbavu wachache tusapoti mziki wetu, yani watolewe nje, yani watu wasiwazingatie kabisa, yani wasimzingatie Baba Levo, Juma Lokole na Mwijaku. Sasa kwa mujibu wa Baba Levo, ile posti ya mwanzo aliandika kwamba Alisema kwamba kuna issue ambayo nimeizungumza katika post ambayo iliyopita kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo alikizungumza, akatupa dongo kwa Mwijaku. Sasa, sorry, kwa Babu Tale. Sasa hivi hapa bwana ni kwamba comment zimeongezeka, kaongeza tena comment nyingine. Maana ile ya mwanzo aliandika kwamba sijawahi kuona mpumbavu kama wewe Babu Tale. Tena aliandika hivyo kwa herufi kubwa kwamba sijawahi kuona mpumbavu kama wewe Babu Tale. Lakini ameongezea tena nyingine, amesema kwamba unatuita wapumbavu ili tukujibu ukimbilie polisi. Nani kakudanganya ukiwa mbunge una mamlaka ya kutukana watu waziwazi tena hadharani? Hicho ndio kitu ambacho ameandika Baba Levo. Hiyo ni comment nyingine tena imeongezeka kwamba unatuita wapumbavu ili tukujibu ukimbilie polisi. Nani kakudanganya ukiwa mbunge una mamlaka ya kutukana watu waziwazi tena hadharani? So hiyo ni kitu ambacho Baba Levo ameandika bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenda hiyo ni comment nyingine ambayo imeandikwa huko na Baba Levo kwenda kwa Babu Tale. Sasa hii issue bwana ni kwamba imesambaa. Na watu bwana wamekuja wameweka maoni yao bwana kuhusiana na hii issue ambayo imetokea. Kwanza kabisa ukiachana kwamba na Babu Tale akiwa kama moja kati ya watu ambao wamesupport vijana wengi sana kuingia katika game ya Bongo Flava, lakini pia ni bosi pale Wasafi. Babu Tale ni bosi pale Wasafi, ni moja kati ya mameneja wakubwa pale Wasafi. Ukiachana na hilo pia vile vile Babu Tale huyo huyo ni kiongozi wa serikali akiwa kama mbunge wa Morogoro kule kusini. Sasa hii issue bwana inaweza ikamkosti Baba Levo kwa sababu amekuwa amejiamini sana mpaka amerudia tena. Sasa hapa kuna watu wameandika kwamba bwana amini na waambieni pale WCB kuna fukuto linakuja si bure. Baba Levo katoa wapi hizi jeuri? I can smell the smell of something at WCB about Babu Tale as a manager. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Watu wanahisi kama vile kuna kitu kinaendelea huko WCB sio bure. Lakini ukiachana na hilo kuna post nyingine hapa imeandikwa kwamba huko WCB wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Naomba mganga wa Harmonize, namuomba mganga wa Harmonize. Mambo yamekuwa moto. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba hili bwege sasa linavuka mistari, halina heshima kabisa. Huyo ni New Kondegela ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine tena akaja akaposti hiyo issue tena akaja akaandika kwamba karudia posti kabisa. Hii sidhani kama itamwacha salama huyu. Watu wanamuhurumia Baba Levo kwa vitu ambavyo vitakuja kumkuta, inaonekana kama vile atakuja kutimuliwa au atafungwa. Kuna mtu anasema kwamba bwana huyu Baba Levo si alishawahi kufungwa huyu, ameuliza hivyo. So ni kwamba hii comment bwana watu wengi sana wameshangaa. Baba Levo ujasiri huu anatoa wapi kutukana mtu mkubwa kama huyu katika lebo na katika jamii? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.